Haijapigwa pasi, mkanda sio ameweka upside down, yani baada ya kugeuka, ambaye wanamtilia mashaka kama kweli ni askari, na kitu ambacho kimewafanya wawe na mashaka kwa jinsi ya alikuwa alivyovaa zile uniform za polisi, kofia, mkanda na mpaka kwenye viatu, na hali alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa sio msafi kama jinsi ambavyo askari polisi anatakiwa awe, na vitendo ambavyo anavifanya vya kufanya ubabaishaji, kwa maana ya kutaka kuanza kukamata kamata watu kutaka pesa. Muumini ambaye alikuwa na swali katika msikiti siku nne zilizopita, ambao huyu muumini ni askari polisi wa hapa hapa polisi mkoa, ambaye alikuwa amekwenda kuswali na baadhi ya nguo zake zilikuwa zimekaa kwenye begi. Wao walipita pale msikitini kwenda kuswali, wakati wanaswali huyu naye alipitia pale kwenye msikitini akaiba. Kwa hiyo huyu ni wale vijana ambao huwa wananyemelea kwenye maeneo kama ya misikiti au popote ambapo unaona kuna upenyo wa kuweza kufanya uhalifu, anaweza kufanya. Na ndivyo alivyofanya huyu, ndio akakuta hizi uniform ziko kwenye ile begi, kidhani kwamba anaweza kupata kitu kingine. Yeye anasema anaitwa Ahmed Gabo. Lakini yeye ametokea Kigoma, anadai hana muda mrefu hapa Mwanza, ili tuweze kumfahamu vizuri. Inawezekana ni katika wale vijana ambao wanasumbua hapa mjini, lakini anaficha ule ukweli. Lakini kwa jinsi pamoja anasema ni hana muda mrefu, na kitu kama miezi 3 na kuja kutafuta kibarua katika mji wa Mwanza. Lakini tuna wasiwasi pengine huyu ni mhalifu mzoefu, kwa sababu huwezi kuwa na guts hiyo aliyokuwa nayo ya kuweza kuiba na unakuta uniform na unavaa unaanza kufanya vitendo ambavyo yaani unajua wewe
Kabila Muha.
yaani unajua ukimwangalia hii kofia tuvaa hivi namna hii. Umeona? Alafu askari.